Restiamo sempre alla presenza di Dio e in un dialogo fiducioso parliamogli delle nostre gioie e dolori, dei nostri difetti e delle nostre sofferenze.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake kuhusu fumbo la sala Jumatano tarehe 24 Juni 2020 amedadavua kuhusu sala ya Mfalme Daudi. Amesema sala ni ufunguo na ngazi ya kupandia kwenda mbinguni. Mfalme Daudi anawahamasisha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kugeuza mateso furaha, mahangaiko na machungu ya maisha, wasiwasi na matumaini kuwa ni chemchemi ya sala zao. Ni katika muktadha huu maisha yanageuka kuwa ni kielelezo makini cha sala ambayo inageuka kuwa maisha. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kujiaminisha mbele ya Kristo Yesu, mchungaji mwema, mpole na mnyenyekevu wa moyo, anayewakirimia waja wake faraja, huruma na msamaha wa dhambi, ili aweze kuwasindikiza kwenye chemchemi ya furaha na utukufu wa Baba yake wa mbinguni. Kwa wananchi wengi barani Ulaya na Marekani wameanza likizo ya kipindi cha kiangazi kwa mwaka 2020. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba muda huu utawawezesha watu kupata amani na utulivu wa ndani. Ni fursa ya kuweza kutafakari kazi ya uumbaji iliyofanywa na Mungu Muumbaji. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 24 Juni anaadhimisha siku kuu ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Huyu ni mtakatifu pekee ambaye Mama Kanisa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Baba Mtakatifu Francisko amewaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji aliyebahatika kumtangulia Kristo Yesu ili kumwandalia njia, wasaidie kuwa mashuhuda jasiri wa Injili kwa kuvunjilia mbali tofauti ili kujenga na kudumisha maridhiano na urafiki, nguzo msingi na inayoaminika katika mchakato mzima wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Tangu tumboni mwa mama yake Elizabeti, Yohane Mbatizaji alikuwa ni mtangulizi wa Yesu, akaonyesha kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiki ni kielelezo makini cha uhusiano wa kina kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yohane Mbatizaji ni nabii aliyefunga Agano la Kale akawa daraja ya Agano Jipya, aliyemwandalia njia na hatimaye wakati ulipowadia akamtambulisha Yesu kuwa ni Masia, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Watu wengi walimfananisha Yohane Mbatizaji na nabii Eliya aliyewatakasa Waisraeli kutoka katika ibada ya kuabudu miungu na kuwarejesha tena katika imani ya kweli inayokita mizizi yake kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, yaani Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yohane Mbatizaji alihubiri juu ya uwepo wa Masiha ambaye atajifunua kwao. Yohane Mbatizaji aliwataka watu kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu na hivyo kuanza kutembea katika mwanga wa maisha mapya kama njia makini ya kuweza kumpokea Masiha wa Bwana atakayetambulika kwa uwepo wa Roho Mtakatifu juu yake, na huyu ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu.